Aliye nyuma ya kamera ni anaitwa Eddie Babu Perfect Kipara. Mimi nimezoea kumuita hivyo. Mimi naitwa Mjumba wa Burudani D3. Heri kwa wewe mtazamaji wa Kajenjere TV, nafurahi kwa kuwa umekuwa kujifuatilia burudani hizi kila siku hapa. E bwana, kwa mara nyingine tena leo niko na Kamugisha mwenyewe, mtaalamu, content creator, YouTuber. Wana majina mengi hawa. Mzee wangu nakwambia.
Fresh na kwaje?
Kama kawa.
Kama kawa.
Kazi zinasemaje?
Kazi ni nzuri, tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu, tunapumua bila ushuru, hatujaumbwa kunguru.
Bado mnapambana.
Bado tunapambana, kikubwa mkono uende kinywani.
Lakini pia poleni sana, jana nafikiri kama sio juzi niliingia YouTube nikaandika Mkojani Gang niangalie tamthilia ambayo naifuatilia mara kwa mara hii mpya. Sikuona Mkojani Gang YouTube haipo kabisa. Nikajaribu kuingia Insta kwa Mkojani nikakuta aliposti kumbe siku moja nyuma kwamba waliomchukulia akaunti yake imehakiwa, anawaambia Watanzania. Poleni kwa hilo. Lakini pia ilikuwaje? Yaani imekuwaje mpaka akaunti imehakiwa? Hamkuwa na security nzuri ipoje?
Security zipo ni nzuri, lakini bwana kila siku mimi nadhani ulimwengu unabadilika, vijana wanazaliwa wapya, wasomi wajanja ni wengi, kila mtu anabuni mbinu mpya ya wizi. Kwa hiyo vijana tu wameamua kutuleftisha kwenye YouTube. Kwa hiyo akaunti yetu kweli imehakiwa, sasa hivi tuna siku kama ya 5 hivi, ya 5 ya 6 inaenda. Kwa hiyo kiasi kwamba yani binafsi tunajisikia vibaya. Tunajisikia vibaya, tunacheka tu, ujue kwamba duka lako limeibiwa. Kwa hiyo kidogo inatupa picha ambayo ni ya tofauti, alafu ni sehemu ambayo ni tegemezi pia kwa kazi zetu. Mashabiki zetu wanapenda waone vitu vizuri, kwamba kila siku tuwape chakula ili waweze kula na sisi tupate chochote kitu. Lakini mwisho wa siku kwamba hiyo kweli akaunti imehakiwa, lakini sasa hivi ma IT wanapambana ili iweze kurudishwa.
Nimekuwa nikifuatilia nikaona kwamba Mkojani anaonekana kama huzuni imetawala kwa upande wake, lakini huwezi kuliona hilo kama sio kuingia kwenye Instagram account yake au kwa tabia zake nzuri ambazo amekuwa akizionyesha. Nilienda kwenye press ya Chandimu pamoja, I mean kwa press ya Mkojani alipokuwa anapewa ubalozi na Rapt Camera pale. Aliongea mengi sana Mkojani. Moja kitu alichoongea alikuwa pale na Chandimu akamshauri kwamba usiongee hivyo kwa sababu mimi nipo, unafiki sipendi. Inawezekana yale maneno ambayo uliongea kupitia interview ya mwisho Chandimu aliyasikia na ndio maana akaenda kuomba msamaha live bila chenga.
Yale maneno aliyasikia, lakini hata kabla ya hiyo interview pia mimi niliongea naye Chandimu, nilikuwa shaongea naye. Nilimshauri vitu vingi bana, kama si ni vijana. Sasa bana, uzuri pia huwa anaongea sana na mama yake. Unaona yeye, huwa anaongea sana na mama yake bana, ukiona mtoto anafanya hivi anafanya hivi. Na ndio maana ile interview mimi nilifanya kwa uchungu sana, yani kuna maneno fulani ambayo niliyaongea mwisho wa siku mpaka nikampigia tena simu nilivyomaliza ile interview. Nikamwambia mdogo wangu, sasa hivi unaona hicho unachokifanya kwamba kinaenda tofauti na vile ambavyo ulikuwa unatarajia. Rudi upige goti kwa babako. Lakini dogo alichokiamua tena pale pale akaanza kuposti mtandaoni anaombaomba zile msamaha, si unajua. Nikamwambia hii haitoshi. Yaani wewe funga safari utoke unapotoka umfate huyo baba yako, najua atakusamea. Mwisho wa siku bwana akamsamea. Mimi nilikwambia siku ile, nikamwambia bwana Mkojani ni mtu ambaye haweki vitu rohoni, kwamba kitu kikitokea ukimwomba msamaha kinaishia hapo hapo. Lakini isiwe sasa kila siku kwamba kila siku wewe unakosea sijui nini, hadi mtu anachoka pia, unajua hiyo. Lakini alimsamehe, alimfuata na vile alivyokuwa anategemea kwamba kwa mapokeo yake atakavyompokea ikawa ni tofauti, na ndio maana mpaka mwisho wa siku kawaona wako pamoja kwenye press ile. Umeona kwamba ashamaliza, yani huko katoka. Kwa hiyo kilichobaki kwamba tufanye kazi, maisha mengine yaendelee.
Wapo wanaoamini kwamba ile inawezekana ni trending ambayo aliitengeneza Chandimu kwa kumshirikisha Mkojani. Kuna ukweli gani kwenye hilo?
Hamna chochote. Sasa mimi nikuulize kitu kimoja. Unajua afu wabongo wengi sasa hivi, unajua mtu kitu kinaweza kikawa cha serious, watu wakachukulia ni kiki. Ndio kitu ambacho kipo. Hivi wewe kwa ukubwa wa Mkojani unavyojua, ni kitu gani kiki haitafute kwa yule mtoto mdogo Chandimu? Yaani ni kiki gani ambayo kwamba oa Chandimu bwana mimi natafuta kiki kwake, au kwa ukubwa alionao Mkojani sasa hivi kwamba atafute kiki kwa yule ina, vipi yani? Au kwa kipi? Au baada ya hili jambo kutokea ni kitu gani ambacho umeona kimefanyika cha kusema kwamba kimetrendisha kwamba kiwe kikubwa, labda tufanye kitu fulani? Hayo mambo yashapitwa na wakati. Umeona, kikubwa ni kufanya kitu kizuri sasa hivi. Unajua bongo wengi washachoka hivyo vitu vya drama.
Fanya kitu kizuri upendwe hivyo. Na Mkojani Gang unajua hatujawahi kukosea bwana, kwamba tukitoa kazi tuna uhakika nayo. Hahitaji kwamba sijui iboostiwe sijui nini. Kwa hiyo kitu ambacho sisi kinatokeaga kwetu ni kitu ambacho kiko real. Yaani hicho kimetokana, ndio maana uone kikikiki za kijinga kijinga. Tumetoa series ngapi? Mbona hazina kiki na zimeenda vizuri? Umeona? Kwamba kwa hiyo ni vitu tu ambavyo vipo. Yeye dogo aliamua kufanya hivyo, akaona amebuma, mwisho wa siku akarudi. Sasa hivi yupo anaendelea na kazi.
Nimetoka kupiga story jana na Haji, miongoni mwa watu wanaounda kundi la Mkojani Gang. Nikamuuliza kuhusu Chandimu, akanambia yani ilikuwa maswala yashapita, Mkojani mtu mzuri. Nikamuuliza swali moja, nikamwambia unajivunia nini kwenye Mkojani Gang? Akanambia anadekezwa kama mtoto. Yaani anapendwa kama mtoto, kama ana shati lake la kushutia atapigiwa pasi, atafanywa hivi, atafanywa hivi. Pengine hii ni tafsiri ya maisha mazuri ambayo mko ndani mnaishi nayo ndani ya Mkojani Gang. Kwa yule alio nje na anasikia kuhusu sifa mbaya za Mkojani Gang, unaweza ukamwambia nini?
Mimi ninachoongea kwamba usisifie, wanasemaga usisifie nini, kuna msemo fulani wa kwamba usisifie sijui kitu kwa nje wakati
Usijaji kitabu kwa nje kama hujakisoma.
bado hujakisoma. Ujue mtu yeyote, mimi mfano hapa, mimi sijawahi kuishi na wewe. Tumefika hivi tunafanya tu interview, tumemalizana, umeondoka. Lakini kuna mtu ambaye anaweza akaja kuniuliza story kuhusu wewe. Sasa mimi nikakuchafua afu mimi sikujui. Kwa hiyo tusipende kubebelea yale mambo ya mtu kuongea kwa sababu yuko na yule mtu, alafu mwisho wa siku wewe hilo jambo ukalibeba hivyo hivyo ukaenda kumhadisia mtu mwingine. Ujue mambo ndo yanavyozagazagaa hivi. Si unajua bwana. Kwa hiyo vile wanavyotuwazia, vile wanavyomwazia Mkojani ni tofauti na uzuri, na ndio maana kakaaji kakwambia hivyo, kwa sababu sisi ni watu fulani ambao tumejiwekea kwamba mkubwa anamheshimu mdogo, mdogo anamheshimu mkubwa, kumjali sana mgeni na mwenyeji. Kwa hivyo vitu vipo, yaani ni heshima kwamba mimi kakaaji hatuwezi kwenda location akabeba begi wakati mimi nipo, au atake nguo bana, nataka nguo fulani wakati vijana tupo. Umeona bwana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumejiwekea na ni malezi ambayo ametulea hivyo Mkojani. Kwa sababu sanaa yote kwa yote kwamba sanaa inahitaji nidhamu. Umeona? Nidhamu, heshima, mheshimu kila mtu. Mwisho wa siku ndo utafikia pale unapofikia. Lakini usipokuwa na nidhamu kwa mtu yeyote yule itakuwa ni tofauti. Mfano mdogo hapo, brother Haji kaongea hivyo, ni kitu kwamba amefanyiwa uzuri, kwamba kesho na kesho kutwa kama kuna mwekezaji yeyote ambaye anataka kuwekeza kwenye gang, anawekeza, anajua kwamba mpaka huyu ujue kasema hivi ujue ni kweli, au mpaka huyu kasema hivi ujue ni kweli. Kwa hiyo jambo inakuwa fresh.
Swali la mwisho, mmejipanga vipi siku ikitokea YouTube channel ikashindikana kabisa kurudi?
Kiukweli mpaka sasa hivi sisi tuna 90% za YouTube channel yetu kurudi, kwa sababu maiti wanatia nguvu kama nilivyokuambia, na kama itatokea itakuwepo utofauti wowote, mashabiki wetu wa Mkojani Gang wawe na sisi bega kwa bega. Hadi leo kuna watu ambao wanatufuata bado DM, bwana iko vipi, labda kama kuna channel nyingine tuambie tuwafate nini hivyo. Kwa hiyo tutegemee mambo mazuri. Mimi najua account itarudi. Yaani itarudi. Kama utatokea utofauti basi tutajulishana kwa sababu mitandao ya kijamii ipo.
Kamgisha Furniture watu wanaipataje ile?
Bwana Kamugisha Furniture iko pale pale Migombani. Kamugisha Furniture iko pale pale kwa furniture za majumbani na furniture za maofisini, na ni kwa bei nafuu sana. Masuala ya decoration za majumbani, maofisini, una duka lako linahitaji kufanyiwa decoration, tuone Kamugisha Furniture kwa namba za simu 0789872930, 0789872930. Karibu sana Kamugisha Furniture. Usisahau kuendelea kufuatilia Mkojani Gang. Asanteni sana.